Amani ya Mungu idumu kwetu. Asante ndugu uliyependa kujua maana nzima ya mali. Ndugu yetu amependa kujua mali kwa uhalisia wake ni kitu gani, na kwa ufafanuzi wake mpana mali ni jambo gani. Kwa maana kwenye historia mbalimbali amewahi kusikia kuna watoto walitoka wakaenda kuchukua mali ya wazazi wao, na ilikuwa ni kwenye historia ya Mbondo na Heshimia. Ndugu yetu huyo alipenda kujua hiyo mali walioenda kuichukua ilikuwa ni mali gani, na kwa kipindi hicho kabla ya ukoloni kuwepo, mali ni mambo yalikuwa yanafanya kazi gani? Hili ni ulizo la ndugu yetu. Sasa amependa tujue kwa pamoja ili ajue maana ya neno mali. Neno mali ni lugha ya Kibantu. Neno mali ni lugha ya Kibantu kutoka kwa watu. Neno madini inakuwa ni mali hizo hizo, lakini ni lugha ya kilimwengu. Ni lugha kutoka sayari moja kuja sayari nyingine. Kama ukisikia majini, malaika, aliens na wengine, hawa ndo walileta lugha ya madini. Wao kutoka sayari moja wakija kutafuta vitu vyenye uwezekano mzuri hapa, moja kwa moja vile vitu kwao ni madini. Kwa hiyo lugha ya madini ilikuja baada ya viumbe hao kuwa na utafutaji wa emeleza ima material yaliyoko sayari na sayari. Kwa hiyo madini ni mali ile ile, isipokuwa inapata changanuzi chache ili mtokee kujua kwamba madini sio lugha ya duniani. Ni lugha iliyotoka kwenye sayari za viumbe wengine waliokuja kutafuta mali kwenye sayari nyingine. Kwa hiyo ndugu yetu huyu amependa kujua mali hiyo zamani ilikuwa ni nini na kwenye shughuli ilikuwa inafanya kazi gani. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kuelewa, mali imegawanyika katika mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza, ima mali ya kwanza inakuwa ni yale material yenye ubora yanayotokana na sayari husika unapoishi. Yale material yenye ubora zaidi, yale ndo yanakuwa mali. Ukumbuke hapo ujue mali ina vipengele vikubwa viwili. Material hayo kwa maana ya madongo mbalimbali yaliyoko kwenye dunia, yakipata ubora wa aina tofauti, ule ubora unakuwa ndio afya ya hiyo dunia. Ndio kama hivi unavyosikia kuna dhahabu, kuna alimasi, kuna rubi, mercury na mengine mengi. Hizo ni vitamini tu ziko ndani ya dunia, dunia ikitumia mambo yake kwenye maisha yake, vitamini hizo zinatokea. Hizo vitamini zinakuwa zina ubora zaidi ya udongo wa kawaida. Na kwenye njia za kiroho hizo vitamini zinakuwa zinahitajika kiroho kuliko udongo wa kawaida. Udongo wa kawaida unahitajika tu sana kimwili kwa matumizi. Ubora unahitajika na una muendelezo wa kuwepo kiroho kwa sababu ubora unakaa muda mrefu kuliko udongo wa kawaida. Ndio sababu roho nyingi za viumbe zikawekeza kwenye mali, kwa maana zikawekeza akili zao kwenye vitu vyenye ubora. Hivyo vitu vyenye ubora vilisaminika hivyo ni kwa sababu tu vinaweza kukaa muda mrefu, ima miaka mingi zaidi ya udongo wa kawaida katika kuunda jambo. Kwa hiyo ukichukua kikombe cha udongo wa kawaida wa mfinyanzi ukatengeneza kikombe hapo, ukichukua na kikombe cha dhahabu ukatengeneza kikakaa hapo, maana yake kikombe cha dhahabu kitakaa hata miaka milioni 7. Hichi kikombe cha udongo wa mfinyanzi hauwezi kusikia kwamba kikakaa miaka hiyo kwa matumizi. Kikianguka mara mbili mara tatu kimepasuka na habari imeishia hapo. Kwa hiyo ubora ule wa mambo yanayotokana kwenye ardhi, kwa maana kwenye sayari husika, ule ubora ndo ukawa mali ya kwanza, na kwa matumizi ukawa ubora huo unatumiwa na viumbe wengi waliyehitaji mambo endelevu yaendelee kuwepo. Hapa ndiyo mali zikaanza kuwa na thamani kwa kuthaminika. Hiyo ni mali ya upande mmoja wa kwanza. Kama ulikuwaga hujui mali maana yake nini, leo natokea kujua mali maana yake nini. Kwa hiyo ukiona kuna udongo wa kichuguu hapo, kuna udongo wa mfinyanzi, kuna simenti, najua naeleweka hapo. Yote haya ni aina ya madongo, lakini yanazidiana ubora. Kwa hiyo ukiona hapo sasa limetokea jiwe hapo la blue sapphire, limetokea jiwe hapo la nini, utaona lile jiwe kwanza lina mvuto, lakini hata ukija ukitengenezea kitu fulani, lile jiwe halilingani na jiwe hili la kawaida. Jiwe lile linakuwa tayari kwanza lina mvuto mzuri wa kupendeza. Jambo la pili, jiwe hilo linakuwa lina matirio ya kukaa muda mrefu bila kuoza wala bila kuharibika. Na hiyo ndo ikawa sababu ya viumbe vilivyojua thamani yao ya kuishi vikaanzaga kutafuta mali tangu zamani. Hiyo ikawa ni mali upande mmoja wa kwanza. Kwa hiyo ukiwa ulikuwa hujui nini maana ya mali, mali huwa ni jambo hilo. Ukija kwenye hatua ya pili sasa, mali ya pili sasa. Mali ya pili inakuwaga ni ile miadi iliyowekwa sehemu, iwe kwenye chombo ima kwenye jambo lolote fulani la kitaaluma, alafu hilo jambo likiwa lina uwezekano wa kumsaidia kiumbe husika kwenye msaada wa mambo mbalimbali, hilo jambo lililofanywa kwenye taaluma ya usaidizi, hilo jambo na lenyewe linabadilika, linakuwa ni mali ya huyo kiumbe. Najua hapa naeleweka.
Kwa hiyo jambo lolote lililofanywa na kisha likawa lina uwezekano wa kumsaidia kiumbe kwenye mambo yake, likaweza kumsaidia kiumbe kwenye majukumu yake, akachukua jambo lile akaweza kulifanya kwa kulituma kwenda sehemu fulani likamsaidia kitu fulani. Lile jambo lina miadi ambayo ukiisemesha ile miadi inaweza ikatenda kitu fulani. Hilo jambo na hiyo miadi na hatua ya mzunguko mzima huo unaotenda mambo hayo, huo mzunguko wote unaitwa mali na wenyewe. Najua hapa sasa unatokea kutofautisha aina za mali. Kwa hiyo mali yote ni matumizi, lakini yako matumizi yenye ubora wa kawaida usoharibika kirahisi, na yako matumizi ambayo yanaweza yakafanya maagizo mbadala zaidi ya huu ubora tena. Najua hapa naeleweka. Mfano, mtu karisi taaluma fulani, ile taaluma inakuja kuwasaidia watu wengi kwenye agenda ya kiroho. Ile taaluma iliachwa imewekwa kwenye miadi, tuseme kwenye kiti fulani. Hicho kiti, ukifika kwenye hicho kiti ukilia shida zako ukasema baadhi ya mambo kupitia ile miadi iliyowekwa kwenye hicho kiti, kiwe cha plastiki, kiwe cha chuma, kiwe cha aina yoyote, isipokuwa tu kiwe kiti ambacho kinaweza kikatoa miadi ile na kikawasaidia watu waliyebaki, ima viumbe waliobaki. Hicho kiti kinageuka kuwa mali. Najua hapa sasa tunaelewa wale ambao walikuwa wanapata shida kuwa mali huwa ni kitu gani. Kwa hiyo hata kwenye historia sasa ya Sambia na Baomo, kwa maana ya watoto wa Mbondo na Heshimia, ile mali waliokuwa wanakuja kuichukua pale ya wazazi wao ilikuwa ni moja ya matirio hayo tu, na ilikuwa inafanya kazi hiyo tu kwenye mambo ya kuishi na agenda za kimungu. Kwa hiyo ilivyokuwa tu tayari ile mali ni usaidizi kwao, kwa sababu ni miadi ambayo iliachwa na mababu na mababu zao kutoka kwa baba yao. Naeleweka hapo? Ni mali ambayo labda baba yao aliirisi kutoka kwa babu zao. Kila alokuwa akirisishwa alikuwa anapewa misingi. Ile misingi ile ilikuwa ndo msimamo wa kusaidia kiumbe husika. Sasa ile misingi mkiipoteza, nyie mmepoteza utu wenu. Sasa moja ya watoto wale, nimeona nirejelee kidogo historia hiyo, kwa sababu mja huyu aliuliza, ni kwa sababu alisoma kwenye kitabu cha jadi akakuta watoto hawa walienda kupigania mali ya wazazi wake. Mali walioipata pale miongoni mwa madongo yenye ubora ilikuwa ni madogo tu, haikuwa labda ni mali kubwa sana. Yalikuwa ni madongo yenye ubora, kwa maana madini yalikuwa ni madini madogo tu, lakini mali husika iliyokuwa inaenda kupiganiwa pale ni ile miadi ya yule Mbondo aliyoiweka pale kwamba atakuja kuishi sehemu hiyo na kuendeleza mzao wake ukiwa umezingatia jina la kimungu, kwa maana ya jina la Mungu. Sasa ile ikawa ni mali yao wale watoto wale. Hiyo mali sasa ndo walikuwa wanataka waje waichukue ipelekwe kule kwa watoto wengine waende wakapatage huo urisi. Kwa maana zamani ulikuwa ukirisishwa kufuga, maana yake hivyo ndo unakuwa ni urisi wako. Huyu akirisishwa kujua taaluma za miti, hiyo inakuwa ndo urisi wako. Ukirisishwa kujua samaki wa ndani ya maji, huo unakuwa ndo urisi wako.
Ambaye amerisishwa Mungu, huo unakuwa ndo urisi wake. Kwa hiyo watu wengi zamani walijua Mungu lakini hawakurisi Mungu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kuna kizazi kilichorisi ucha Mungu na kuna vizazi vingine vilirisi taaluma zingine. Hapa ndo kukaja sababu ya vizazi fulani kuto kujua kitu fulani. Na ukija kwenye hawa wenye Mungu unakuja kukuta pengine mali fulani hivi hawana. Unaweza kukuta hawa wacha Mungu ukakuta labda kufuga hawako kwenye ufugaji, labda wajifunze tena. Naeleweka hapo? Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanarisi vitu na mazingira ya aina tofauti kwa miadi fulani. Kwa hiyo mwalimu, najua kwenye hili mtakuwa mmeelewa sana. Kwa hiyo jambo likiwa limeundwa likawa liko hapo, miadi yake inatekeleza kutatua shida ima kusaidia jambo endelevu, hilo jambo likiwa limeegemezwa kwenye chuma chochote, kwenye jiwe lolote, kwenye kiti chochote, ndoo yoyote, yani kile kilicho, ile miadi ikiwa imeegemezwa kwenye jambo lolote, lile jambo na lenyewe linageuka kuwa mali. Inakuwa ni mali kwa ajili ya saidizi ya hatua iliyotunzwa kwenye jambo hilo. Kwa hiyo hapa ndo tukapata kuwa kuna mali za aina mbili. Kuna mali za kushikika na kuna mali za kutathminika na kutendeka. Najua hapa tunaelewa kwa pamoja. Mali za kushikika ndo yalikuwa hayo madongo yenye ubora, mawe mnayoyaona yanatafutwa sasa, madini mbalimbali, hayo yakawa ni matirio yenye ubora kutoka kwenye dunia. Haya yakawa mali na nimechanganua hapo mwanzo. Mambo ya pili yaliyokuja kuwa mali ni miadi iliyoachwa kwenye kitu fulani. Ile miadi ikaendelea kuwasaidia watu fulani kwa msaada wa mazingira fulani. Ule msaada moja kwa moja unageuka unakuwa mali kwa wanaosaidiwa. Najua waalimu hapo tunaelewa vizuri. Kwa hiyo somo hili lilimpa tabu kidogo ndugu yetu, akawa anataka kujua mali hizi walikuwaga wanazifanyia nini, zilikuwaga zinawasaidia nini, zilikuwaga zina kazi gani. Alihoji vitu vingi sana, lakini jambo la kujua na majibu yake ni haya ambayo tunayapata leo. Ukiona pumbwa kabobi zilitengenezwa, vipao vya kuruka angani, maana yake ni mali zilizozingatiwa hizo, ni miadi hiyo ilozingatiwa. Ukiona mambo fulani yameimarishwa sehemu fulani, yanasaidia jambo fulani kwa mema, moja kwa moja hiyo ikaaga ni miadi fulani hiyo, hiyo inabakia kuwa mali ya watu fulani hiyo. Najua hapa naeleweka sasa. Kwa hiyo mwalimu, ulichokuwa unatakiwa uendelee kujua, mali ya kwanza ni matumizi yenye ubora yanayoshikika na kuonekana kawaida. Mali ya pili ilikuwa ni matumizi yaliyopo kwenye kuishi yasiyoonekana isipokuwa yanasaidia mambo yasiyo kawaida. Haya mambo ya aina mbili yote yakawa ni mali ya mazingira fulani. Kwa hiyo ukijiuliza kwamba hizi mali zilikuwa zinawasaidia nini, zile mali alizozichukua Baomo Zile ndo zimekusaidia wewe kujua Mungu mpaka leo. Tayari ule ni msaada. Zilitunza hiyo agenda, hiyo miadi ikabaki kwenye hiyo agenda, hiyo agenda ikarisiwa mpaka leo ninavyokuhadisia hapa. Hapo ndo ukatokeaga kujua ule urisi wa ule bwana Mbondo alorisi hatua ya kimungu ikawa imerisiwa moja kwa moja na kwenye watoto wake, ndo kunakuja kutokea kizazi ambacho kinaleta dira hiyo kwa watu wote duniani. Sababu kubwa ni yeye ndo alirisigi kitu hicho. Watoto wengine wale ili watokee kujuaga kitu hicho ni lazima waje kwenye uzazi wa mtoto huyo. Najua naeleweka hivyo. Kwa hiyo sio kwamba Waluba, Wangala, Wafulero, Washi, Bampangi na Munu, Bakazenga na wengine wengi, sio kwamba eti na wenyewe hawakujua vitu. Walijua vitu ila hawakujua jambo ambalo hawakurisishwa. Ukienda Mwakasai wanajua baadhi ya vitu ambayo ndo Baliombo, hiyo zamani walikuwa wanaitwa Banchiki. Hawa Wakasai wa leo, jina lao la zamani kabisa kutoka kwa Mwanzalu na Mpangolo, wale ndo walikuwa Baliombo. Wakaja wakabadilika wakawa Banchiki na kisha wakaja wakawa Wakasai. Hayo ni mabadiliko ya zamani mno na zamani zilizofuatia. Sasa wale wote walirisirisi na wao, lakini ndio maana nakuja kukupa somo kwamba mtu huwa anakuja kudadavua kitu alichokirisi na kinadadavuka ndani ya nafsi yake. Leo ukiona we mcha Mungu unahitaji mali, ni kwa sababu we ulirisi ucha Mungu na ucha Mungu una maana kwa Mungu, isipokuwa mali inakusaidia kwenye maisha ya kawaida. Na wewe uliorisi mali, na wewe unahitaji kutafuta ucha Mungu ili unusurike kwenye mambo ambayo hauna elimu nayo. Yule aliorisi kufuga na yeye alikuwa na faida. Kwa hiyo watu waliungana tu zamani. Najua naeleweka hapa. Watu waliungana kwa nani alirisishwa kitu gani. Lakini ukisema sasa ucha Mungu ulirisiwa na nani miongoni mwa watoto wa Mwanzalu na Mpangolo, ndani ya uzao wa Mbondo na Heshima ndiko kulirisiwa ucha Mungu. Huku kwingine kote walijua jua baada ya kuishi kwenye mazingira ya namna moja, lakini ilikuwa sio urisi wao moja kwa moja. Na ukitaka kujua ushuhuda huo, unakuja kuujua ushuhuda ule uchamungu unakuja kutokea ndani ya kizazi cha huyo Mbondo na Heshima, ndo anakuja kuusema uchamungu wa watu wote duniani. Maana yake anakuonyesha kwamba hao ndo waliorisi kitu hicho kwa ajili ya wenzao. Sio kwamba walirisi eti kwa sababu kibakiage kuwa cha kwao, haileti maana hiyo. Walirisi ili dunia ikija kupoteza mwelekeo, hawa sasa ndo wanakuja kusema mbona mnahangaika, uchamungu huwa ni huu na Mungu alifanya hivi na hivi, na Mungu huwa ni jambo liko hivi. Sasa hawa waliorisi mali, walirisi mifugo, watabaki kwanza kukaa kubisha kwa muda, lakini wakiwekwa kwenye hoja unawaona ni watupu na wanaishia hapo. Inalazimika wafate hoja hii kwa sababu iko juu ya maelezo yao wote. Kwa hiyo utasikia Mwanzalu na Mpangolo alizaa vizazi 36. Lakini vile vizazi 36 vyote havikurisishwagwa uchamungu. Hichi ndio kitu mkaage mnaelewa. Zamani mtu alikuwaga akizaa watoto, kila mtoto alikuwa anamrithisha kitu ambacho ana matokeo nacho, alafu anaambiwa baadaye uje uwasaidie wenzako kupitia kitu hiki. Kwa hiyo kila jambo lilibakiaga kuwa msaada kwa mwingine.
Kila jambo lilibakiaga kuwa msaada kwa mwingine. Yuko ambaye alijua kufuga wanyama, akaambiwa mimi nakufundisha kufuga hivi wanyama ili baadaye siku ndugu zako wanakuja kutafuta jinsi ya kutafuta hata mboga hawajui, hii taaluma nakuwa nimeiacha kwako wewe. Kila mmoja ashike taaluma, msishike taaluma moja tu, mnaweza mkaja mkafa na njaa hiyo baadaye. Unasikia wazazi walivyokuwa wanarithisha? Kwa hiyo wewe kukupa ulime, huyu kumpa afuge, yule kumpa akate mbao, huyu awe mchimba madini, yule pale mtengeneza manyumba, huyu hapa muunda nguo. Walikuwa wanawagawa hivyo kwa sababu gani? Taaluma nyingi haziwezi kukaa kwa mtu mmoja. Taaluma ziwe nyingi, alafu zile taaluma ndo mzikusanye zije kwenye upamoja wa kujihudumia. Hapa ndo kukafanywa neno soko. Kwa hiyo kuna ambao walifundishwa taaluma wakabaki wamezijuaga hivyo. Kwa hiyo sasa watu mmebaki mnapata shida. Kwa nini huku hichi kitu hakikujulikana? Sio mzao uliotunza kitu hicho, wala sio mzao uliorisi jambo hilo. Unahangaika bure tu. We kwenu kukiwa hakukurisiwa mali, we huwezi kuwa na mali mpaka ukazitafute ndo uanze kuzipata, uanze kuzirejesha kwenu. Unaona tofauti ilivyo? Kwenu kukishakuwa hakuna mifugo, huwezi kulazimisha tu eti kwetu sisi hakuna mifugo, Mungu tuletee mifugo. Utaenda kwa wanaofuga ukachukue na wewe mifugo, akuelekeze jinsi wanavyofugaga mifugo isivyoathirika, na wewe unatoa hata miwili kule unaleta kwenu, unaanza kufuga. Na hata uchamungu ni hivyo hivyo. Kwenu kama hakuna, maana yake unakwenda kwa walio nao, wanakuchukulia ule uchamungu, wanakupa, wanakuambia uchamungu ni kuishi hivi na hivi na hivi. Najua hapa waalimu sasa tunaelewana kwa mapana makubwa. Hii ndio sababu ya kuona watu fulani wanajua kitu fulani, lakini ukija kwenye jambo fulani hawajui. Lakini waliorisi uchamungu wakawa wanatokea kujua mambo mengi, kwa sababu ukishakaa kumjua Mungu maanake unajua vyanzo vyote vilivyofanywa kabla ya viumbe kuwa. Kwa hiyo mtu mwenye upeo huo anakuwa na upeo mkubwa zaidi ya mfugaji. Umeshanielewa hapo? Mtu mwenye upeo huo anakuwa na upeo mkubwa sana kupitiliza kuliko mfugaji, na mfugaji ana upeo mkubwa wa wastani wa matatizo ya mifugo huwa yakoje, anatokea na yeye kujua hapo. Huyu mwenye mali naye anatokea kuzijua zile mali na matatizo yake. Huyu mtengeneza nguo anatokea kujua ngozi gani nzuri ima kitu gani kizuri kutengenezea kitambaa. Unaona watu walivyoenda wanazidiana hivyo. Kwa hiyo huyu mcha Mungu ili apate nguo alikuwa anaenda kwa wenye taaluma ya nguo, anajifunza upya. Akishajifunza upya anapewa na ile taaluma, analeta kwenye vizazi vyake, wawe na uchamungu, wawe na nguo. Na wale watengeneza nguo hawana uchamungu, wanatoka kule wanakuja kujifunza uchamungu ili wawe na uchamungu na wawe na nguo. Na wafugaji ilikuwa ni hivyo hivyo, wakulima ilikuwaga ni hivyo hivyo, kwa maana ya wastawisha mazao. Sasa wewe uking'ang'ania tu kwamba uchamungu ulikuwa, kwa nini ulikosekana kujulikana? Pitia somo hili la mali litakujulisha sababu ya uchamungu kuto kujulikana kwa watu wote prusu. Kwa maana moja kwa moja sababu yake kubwa ilikuwaga ni hiyo. Hawa watoto wengi wa Fumbakasa alowazaa duniani hakuwarisishaga kitu kimoja, ila akawaachiaga agano, mkitaka mambo fulani nendeni kwa ndugu zenu fulani wawasaidieni mambo hayo na sio kudhulumiana. Ndo akawaachia hekima ya kuishi ambao ndo uchamungu husika. Kwa hiyo uchamungu kuna ambao waliusikia ila hawakuurisi.
Naeleweka hapa. Kuna ambao waliusikiaga uchamungu ila hawakuurisi. Kuna ambao waliusikia na kuurisi na walikuwa na hatua nao. Hao ndo wanachukua jukumu la kuwaambia ndugu zao uchamungu ni huu hapa. Hivi vingine vinavyosemwa sio uchamungu. Ukiweka hoja mezani utaona wale wenye uchamungu halisi wana hoja kubwa kuliko mtu yoyote, wanabaki hivyo. Sasa ule unakuwa soa kwao moja kwa moja, isipokuwa wenyewe ndo wenye chimbuko nalo. Sasa wewe nenda kwa ndugu zako muishi pamoja kwa kufuata utaratibu uliokuwepo ndani ya uchamungu husika, kwa sababu huo ni urisi kwa watu husika ambao unakuhusu na wewe. Ni kama vile na wewe mali ya mtu mwingine ukienda kuichukua na wewe ukaja kuuza, na wewe inakusaidia na wewe, lakini sio kwamba wewe uliwahi kurithishwa mali hiyo. Najua hapa naeleweka vizuri hapa. Kwa hiyo ukijiuliza habari ya mali ni nini, nimekufafanulia hapo mwalimu. Nimekufafanulia kwamba mali ni hatua kubwa mbili. Kwa hiyo ukiona hata uchamungu watu wameurisi huko mahala pale, hiyo ndo mali ya watu hao. Na wewe ukiitaka hiyo mali ya uchamungu moja kwa moja, nenda kaujue na yenyewe inakusaidia, kwa sababu kile kitu kikikusaidia tayari moja kwa moja na wewe umepata msaada. Umeshaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo ukija kupata hatua nzima ya tafsiri unakuja kuelewa hivyo. Unakuja kuelewa hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu alokuwa anajiuliza habari ya mali ni nini, najua majibu halisi atakuwa ameyapata. Mimi niwashukuru ndugu wanahoja na wanajadi kwa ujumla. Majibu ya jambo hilo yamekaa yako hivyo, na huo pia ndio ufasaha wake. Asanteni.